Yuboxtv.
Barabara hapa nimemwona manager wa TARURA katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. In fact, kusema ukweli, TARURA haikupaswa kuwa Dar es Salaam kwa sababu ni tunasema ni TARURA tunazungumzia vijijini, na sioni kama mkoa wa Dar es Salaam una sehemu inayoitwa vijijini. Lakini kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema kwa Dar es Salaam, kwa sababu tuna idadi ya watu waliohesabiwa zaidi ya milioni 5,300,000, basi TARURA iweze pia kuungana na TANROADS pamoja na halmashauri ili pia kuendeleza mtandao wa ujenzi wa barabara hapa kwetu katika mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa mantikio hivi ninavyozungumza, miradi ya ujenzi wa barabara kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam inayoendelea, kwa maana inayomilikiwa na TARURA peke yake, ni zaidi ya bilioni 20 ambayo inaendelea kujengwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na katika hili ndugu zanguni, tumpige tena makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi pia kubwa ambayo anaifanya. Sasa yapo baadhi ya maeneo, kwa mfano nyinyi wakazi ambao mmehudhuria hapa, mnaotoka upande wa Ubungo, mitaa hii ya kwenda pale kwa mfano pale Kimara Mwisho kuelekea mpaka kwenda ule upande wa Segerea, barabara ile sasa ipo kwenye maandalizi ya kutengenezwa, ya kujengwa katika kiwango cha lami ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Lakini vile vile ukienda ule upande wa Mbezi Mwisho, ukienda upande mpaka ule wa Goba upande mwingine, na kwenyewe pia barabara za lami zinaanza kujengwa. Lakini zaidi pia tumeongeza mradi wa DMDP2 ambao mradi huu pia utatengeneza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kwa kushirikiana na TANROADS, hapa mnapopaona panapoitwa Jangwani. Jangwani kwa miaka mingi kimekuwa ni kilio kwa Watanzania. Uongo kweli jamani? Na juzi tulifunga barabara baada ya kuona kwamba maji yamejaa sana, baada ya kuona kwamba maji ya mvua za El Nino ambazo zimeanza kunyesha pamejaa sana. Sasa pale kitakachofanyika kwa mwaka wa fedha 23/24, Mheshimiwa Rais ameidhinisha fedha sasa zaidi ya bilioni 300 ambazo zitajenga sasa daraja kubwa linalotoka upande wa Magomeni kwenda mpaka karibu na Faya, na ile stendi ya mabasi yaendayo kwa kasi nayo itakuwa juu na sio chini tena kama ambavyo ipo sasa. Hebu tumpige makofi sana Mheshimiwa Rais. Sasa jambo hili wengi huwa wanadhani labda inaweza kuwa ni utani, lakini ninavyowaambia sasa tayari tuko kwenye procurement, kwa maana tuko kwenye manunuzi, ili sasa barabara hiyo na daraja hilo kubwa lianze kujengwa katika hadhi ya jiji la Dar es Salaam. Imekadiriwa kwamba mpaka kufikia mwaka 2030, Afrika mpaka sasa ina mega cities 3. Maana yake ni kwamba ukihesabu South Africa pamoja na miji mingine, lakini mpaka kufikia mwaka 2030 imekadiriwa kwamba Dar es Salaam nayo itakuwa ni among of the mega cities in Africa, ambayo itakuwa sasa mega cities 7 ikiwemo mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hebu pigeni makofi sana kwa kazi pia nzuri ambayo inaendelea.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.